Bwana, mimi kiukweli bwana, ndugu yangu mtangazaji, ninavyokuona unavyo kipindi chako Tuongee na Sinema, tuongee na tamthilia zetu za Azam TV, kiukweli huwa napata raha sana, na hasa unavyozichambua.
Eh. Mm. Mm. Ndio. Ndio.
Kiukweli mimi ninaweza kujinadi na nikasema mimi ni mshabiki namba moja, ni mwangaliaji mzuri sana wa Azam, za sinema za Azam, series za Azam 2.
Mm. Ndio. Azam 2. Eh.
Mimi na familia yangu na ndugu zangu wa Kinondoni, Kinokreni.
Ndio. Eh.
Kwa hiyo ina maana mimi bwana naweza nikazungumza kinachoweza kuzungumzika leo.
Eh. Ehe.
Kiukweli bwana, mimi bwana, tamthilia lile dude, lile dude la Faruku la saa 3, yule mwamba yule Faruki ana akili nyingi sana.
Tamthilia gani? Dude lipi? La saa ngapi hilo? Wewe.
Kwanza kuna vitu tunajifunza na tunapata kusoma. Kwa upande wangu mimi kama ni mwigizaji napata vionjo vipya, kwa sababu
Yes. Mhm. Mhm. Tena mwigizaji gwiji.
wale ndugu zangu kwamba wale wamesoma vyuo vingi, wameanza Marekani, Waturuki wamesoma pale.
Mm. Okay. Waturuki hao eh?
Sisi sasa zetu za makundi za kujifunza katika sehemu za CCM kwenye mabaa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tunapata vitu vipya, na ndio maana nikaitwa Maja Bei, kwa sababu mimi ni bei ni haga.
Mm. Ndio. Ndio. Kama msanii unajifunza nini kwenye tamthilia ya EVERMORE?
Kiukweli kwanza nimejifunza jinsi kama lile dude la saa 3, kaka mkubwa Faruku amechukua nafasi ya ubaba.
Mm. Mm. Mm.
Anaweza kuiendesha kampuni aliyoacha baba yake, anaweza kuwa control wadogo zake, anaweza kuingia katika mapenzi, anaishi kwa hisia za mapenzi za ukweli za dhati wa moyo wake.
Okay. Okay. Mm.
Na mke wake alijiaminisha, lakini alisubiri muda amwambie la kumwambia.
Safi sana. Mm. Mm. Nini umeweza kujifunza kama msanii kutoka katika tamthilia hii ya EVERMORE?
Katika EVERMORE nimejifunza kwanza usaliti, alafu nimejifunza kwamba subira.
Mm.
Ina maana yule mkewe alikosa kuwa na subira kumsubiri ili amwambie kitu ambacho mimi bwana katika maisha haya nishasalitiwa sana na nishasaliti sana, lakini nazidi kujifunza vitu vikubwa vikubwa kwa ndugu zake.
Ushawahi kusalitiwa? Ushawahi kusalitiwa? Mm. Mm. Ndio. Ndio.
Wanapofika familia inagombana wenyewe kwa wenyewe, lakini inafika wakati inatulia.
Eh. Eh.
Mama yao ana mapungufu makubwa, lakini misimamo ya mama yao wanamsikiliza na mama yao anawaelewa watoto wake wanataka nini.
Eh. Eh.
Wote wanakuwa kitu kimoja.
Basi. Unawaambiaje Azam TV?
Nawaambia bwana, dude la Paslani linatuumiza sana. Alpaslani linatuumiza sana.
Okay.
Baton Bay hatuwezi kumuona tena.
Na vijana wako kila nani hao?
Eh bwana
Mwakuta hapa na makamera na nini kama kawaida yenu.
huyu kijana wangu mimi mwenyewe namuita, hebu jitambulishe kwanza.
Kwa jina naitwa Msauzi.